Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu kwa makala ya Tujuane. Leo hii ikiwa ni tarehe 10 mwezi Januari mwaka wa 2021. Msimulizi ni Prince Noah 001.
Mimi niliwaambia hawa ndugu zetu wa mtego ya kunasa, kwa sababu wamekosa ajenda, wakaenda wakatengeneza mtego ati ya kunasa watu. Ukisikia anafika hapa anasema nasa huyu, nasa huyu, nasa hawa. Sasa iko mtu gani mjinga hapa ya kunaswa na mtego ya panya? Wakwende kabisa.
Ni mcheshi hata anapojiandaa na kujikarabati kuwania urais mwaka wa 2022 katika uchaguzi mkuu wa Kenya. Vilevile ni mtu mwenye misimamo dhabiti.
Ours is coming. And by the way, that is not a threat. He has had his day. He has done his game. Our day is coming. Si ni kweli jameni? Watu wasituone ati oh, wataenda kusema mambo Kiingereza mingi hapo. Hapana. Hiyo no. Hiyo hapana, hiyo hapana.
Anaposhikilia kitu anaganda hapo hapo, sako kwa bako kama sumako. Bas, si mwingine bali ni William Samoei Arap Ruto, kijana aliyezaliwa katika eneo la Sugoi, sio mbali sana na mji wa Eldoret ulioko katika kaunti ya Uasin Gishu. Ni eneo alikozaliwa na kusomea ujana wake mchanga, huku akionekana kuwa na kumbukumbu za kukumbuka kule alikotoka, licha ya kuwa naibu wa komanda wa amri ya jeshi la Kenya.
Man here is my dad. Many people, when I ran for the first time in 1997, when I went around because my father was not prominent, many people did not ask me, oh, who is your dad? Is he the managing director of this company? Was he a chief? Was he what? Was he what? I told them it was not all that.
William Samoei Arap Ruto ni naibu wa rais wa kwanza wa Kenya chini ya katiba mpya. Ni mtoto wa Daniel Cheruiyot na Sarah Cheruiyot Walalahoi. Alianza masomo yake katika shule ya msingi ya Kerotet. Alijiunga na shule ya upili ya Wareng na baadaye akajiunga na shule ya upili ya Kapsabet kwa masomo zaidi.
Baba yako hajulikani, hakukuwa minister, hakukuwa vice president, hajakuwa rais. Sasa wewe utakuwa rais namna gani wewe mtoto ya maskini?
Na baadaye alijiunga na shule ya upili ya Kapsabet kwa masomo zaidi. Ruto alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi. Na
Unajua my friend ni kujipanga na nilikwambia. I told you. Mimi sikatai, nilikuwa mtu yako ya mkono, lakini sasa unanikasirikia ya nini? Na sasa hii ni maneno ya Mungu. Ama namna gani jameni? Nilikwambia hii siasa peleka namna hii polepole, usifanye sana namna ile itaharibika.
Ruto alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi na akafuzu mwaka wa 1990. Kutoka kwa familia isiyo na umaarufu, Ruto hakujulikana na yoyote hadi pale alipojiunga na vuguvugu la Youth For KANU 92 ili kumpigia debe Rais Daniel Arap Moi kwa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 1992, uchaguzi ambao ulikuwa na upinzani mkali sana kutoka kwa vyama kama Ford, Ford Kenya na DP. Licha ya upinzani mkubwa, Moi aliibuka mshindi katika uchaguzi
Kama yuko mtu ametukana mimi namsamehe. Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake, unisamehe.
huo. Mnamo mwaka wa 1992, huo ndio mwaka ambao Ruto alianza kuona nyota yake ikianza kumulika
Funga! Fungua!
kwa kujiunga na mzee Daniel Toroitich Arap Moi. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 1997, Ruto alijibwaga katika uga wa siasa na kumenyana na wanasiasa waliokuwa wamebobea kama vile Reuben Chesire, William Morobo na wengine wengi, ambapo kwa mshangao wa wengi alishinda kama mbunge wa Eldoret North kwa tikiti ya chama cha KANU.
Kwa sababu wamekosa ajenda, wakaenda wakatengeneza mtego ati ya kunasa watu. Ukisikia anafika hapa anasema nasa huyu, nasa huyu.
Rais Moi alivyomchagua Uhuru Kenyatta kama mrithi wake mwaka wa 2002, wanachama wa KANU kama vile Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moody Awori na George Saitoti waliondoka kutoka katika chama cha KANU, lakini Ruto alibaki na msimamo wake dhabiti kwa chama cha KANU. Hata Uhuru Kenyatta alipokubali kushindwa na Mwai Kibaki mwaka huo wa 2002, Ruto alibaki na msimamo huo huo kama sumaku.
Hamjambo tena.
Mnamo mwaka wa 2006, Ruto akiwa na ujasiri kama simba aliamua kutangaza azma yake ya kuwania urais, jambo ambalo halikumfurahisha rais mstaafu Daniel Arap Moi ambaye alilaani uamuzi huo wa Ruto. Hatimaye Ruto aliamua kujiunga na chama cha ODM ambapo alijaribu kutafuta tikiti ya kuwania urais. Aliwania nafasi hiyo pamoja na Raila Odinga, Musalia Mudavadi, lakini Raila akashinda. Ruto ambaye alikuwa mfuasi matata wa Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2007 alionyesha makucha na ubabe wake wa kisiasa pale alipoongoza ODM kushinda viti vyote katika bonde la Ufa. Na makucha yake yakaonekana zaidi pale ambapo ghasia zilichipuka katika bonde la Ufa mwaka huo huo wa 2007 hadi mwaka wa 2008, jambo ambalo lilisababisha kuundwe serikali ya nusu mkate.
There is tension in places that we are supposed to have these rallies. We want to say the following, that we call on all our members and supporters to restrain from any acts that would jeopardize peace and order. We call on the Commissioner of Police and all security agencies to discharge their responsibility as provided for.
Mkate. Ruto alichaguliwa Kama waziri wa kilimo, kisha baadaye akabadilishwa hadi wizara ya elimu. Mwaka wa 2010, makamu wa rais Daktari William Ruto alipoteza cheo chake cha waziri kwa shutuma za ufisadi. Licha ya kupoteza cheo chake cha waziri, Ruto alibaki kuwa mbunge wa Eldoret North. Ruto alivunja uhusiano wake wa siasa na Raila mwaka wa 2011 na akaunda chama chake cha United Republic Party ambacho kingemwezesha kutimiza azma yake ya kuwania urais mwaka wa 2013. Kabla ya uchaguzi huo, Luis Moreno Ocampo alifufua kesi za ghasia za uchaguzi. Hivyo Ruto pamoja na mwandani wake Uhuru wakawa wamepelekwa kule Uholanzi kwa madai ya kusababisha ghasia.
As early December 2008, William Ruto and Henry Kosgey, leaders of the Orange Democratic Party movement, began preparing a criminal plan to attack those identified as supporters of the Party of National
Hatimaye walikuja wakaungana na kwa sasa wakaunda serikali. Hadi leo yeye ndiye naibu wa rais wa Kenya. Ruto ana nguvu, Ruto anatisha, Ruto anatazama, Ruto ana ndoto ya kuwa rais wa nchi ya Kenya.
Nimekuwa msimulizi wako Prince Noah 001 katika makala ya Tujuane. Alamsiki.